Wapendwa watawa, tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1997 Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alitangaza kwamba tarehe hiyo 2 mwezi wa pili, siku ya kutolewa Bwana hekaluni, itakuwa ni siku ya wale waliowekwa wakfu, ni siku ya watawa. Kwa hiyo toka mwaka 1997 mpaka leo, kila mwaka mwezi wa pili tarehe 2 au inayofanana na hizo kulingana na nafasi, tunaadhimisha kwa namna ya pekee sikukuu ya watawa. Ni heshima kubwa ambayo Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili alitupatia watawa. Haina maana kwamba siku za nyuma basi mababa watakatifu walikuwa wanawadharau watawa, hapana. Lakini huyu baba kwa namna ya pekee ametaka kutuonyesha watawa kwamba tuna thamani kubwa katika kanisa, na ndio maana akaweka hiyo iwe siku rasmi ya watawa, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito, kumwomba Mungu neema na baraka za kuendelea vema kumtukuza Mungu, na kutafakari juu ya wito na utume wetu kama watawa. Wazo kuu la mahubiri yangu leo ni kwamba tutamanike, watawa tutamanike, watu wa kutamani, sio kama hivyo unavyo baadhi ya wengine wanavyofikiria. Utamanike kiroho. Ili utamanike, manake unatakiwa upendeze. Kuna baadhi ya mabradha au mapadre wananyosha vizuri sana mashati yao, suruali zao wananyosha vizuri kabisa, mpaka suruali unaona upanga ulikopitia. Maana yake nini? Anataka akae sawasawa kimavazi, yani apendeze. Wapo masista wananyosha vizuri sana hizo nguo zao, kanzu zao, habits zao zinyoke vizuri, zipendeze, akivaa kusiwe na makunyanzi kunyanzi. Sasa tunyoshe pia na roho zetu, tuyanyoshe pia na maisha yetu yanyooke. Tukiyanyosha maisha yetu tutatamanika, tutapendeza mbele ya Mungu na mbele ya binadamu wenzetu. Na huo ndio wito wetu. Tumeitwa kuwa watawa ili watu watutamani, watukimbilie, tuwape huduma zetu. Kama hutamaniki, nani atakufuata? Katika somo letu la Injili tunamuona Mama Bikira Maria na Yosefu Wanatimiza sheria ya kumpeleka mtoto hekaluni kumtolea kwa Bwana. Hilo ni jambo la muhimu. Wamelifanya pamoja na sheria, lakini ilikuwa ni jambo la kumpendeza Mungu. Kuna mambo matatu yalifanyika walipompeleka mtoto Yesu hekaluni. Kitu cha kwanza au jambo la kwanza ni tohara, kwamba mtoto wa kiume wa kwanza ilikuwa ni lazima afanyiwe tohara, tena ni siku ya 8 baada ya kuzaliwa, siku ya 8 lazima apelekwe akafanyiwe tohara. Na sheria hiyo ilionekana ni muhimu sana, pamoja na kwamba kulikuwa na sheria ngumu ya Sabato, lakini jambo hilo lilionekana ni la muhimu kiasi kwamba hata sheria hiyo ya Sabato ilikuwa haifuatwi. Kama umezaliwa halafu siku ya 8 imekuwa ni Sabato, sheria ya Sabato haichukui nafasi. Kinachochukuliwa nafasi ni siku ile ya 8 imeshafika. Hata kama kuna sheria ya Sabato, lazima tohara ifanyike. Kitu cha kwanza. Jambo la pili ni kumtolea huyo mtoto hekaluni, yaani kumweka wakfu kwa Bwana. Hii ilikuwa ni agizo la Mungu mwenyewe kutoka kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 2. Mungu anasema kila mzaliwa wa kwanza wa kiume ni mali yangu. Kila mzaliwa wa kwanza wa kiume ni mali yangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 2. Lakini ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 16, sura ya 18 mstari wa 16. Kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 15 mpaka 16 inadai kabisa kwamba huyo mtoto wa kwanza wa kiume, kwa sababu ni mali ya Mungu, basi inabidi yani ni kama ananunuliwa upya kurudi kwa watu. Maana yake Mungu ametoa zawadi ya mtoto wa kiume wa kwanza, lakini huyo mtoto amemtoa kwako, lakini ni zawadi kwako, lakini bado yeye ana uwezo wa kumchukua tena huyo mtoto. Kwa hiyo kwa kumtolea huyu mtoto hekaluni ni kama unamnunua tena mtoto aliyekupa Mungu. Ndio maana ya Yesu kutolewa hekaluni. Ilikuwa ni kumpa tena Mungu heshima kwa zawadi ya mtoto. Kwa hiyo ni kama kumrudisha tena, kumnunua tena huyo mtoto. Ndio maana amepelekwa hekaluni, kutolewa hekaluni. Jambo la tatu tulilosikia kutoka kwenye Injili sehemu ya kwanza, kwamba mwanamke akizaa mtoto, ikiwa mtoto aliyezaliwa ni wa kiume, ni siku 40 ndipo atatakaswa. Kwa hiyo ni kutakaswa kwa Bikira Maria. Kama mtoto aliyezaliwa wa kwanza huyo ni mwanamke, basi inahitajika siku 80. Siku 80 ili mama atakaswe. Huyo mama hataruhusiwa kutoka nje kwenda, hasa kwenda hekaluni. Haruhusiwi kabisa kwenda hekaluni. Kwa hiyo kwa mtoto wa kiume mama anatakaswa baada ya siku 40.
Kwa kweli ni kama siku kama 31, zisipungue hapo, lakini pia zisipite sana, lakini waliona siku 40 ni nzuri zaidi kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kike siku 80. Kwa hiyo ndio maana siku 40, ndio maana leo tunaadhimisha baada ya kuzaliwa Bwana Christmas, leo ni siku ya 40, ndipo walipokwenda kumtolea mtoto hekaluni, lakini pia na kutakaswa Mama Bikira Maria, kwa sababu aliyezaliwa ni mtoto wa kiume, ni siku 40 ndipo ameruhusiwa kuingia hekaluni. Na huko alitakiwa kufanya kitu alichotakiwa kufanya kisheria ilikuwa ni kutoa sadaka. Na wakati ule basi ilikuwa lazima upeleke mwanakondoo mmoja na njiwa mmoja. Lakini kwa watu ambao wana uwezo, yani matajiri, lazima upeleke mwanakondoo mmoja na njiwa mmoja. Lakini Maria na Yosefu walijulikana kabisa hawa ni maskini. Kwanza mtoto wenyewe kazaliwa pangoni. Yani wanajulikana kabisa hawa sio matajiri, ni maskini. Kwa hiyo sheria iliwadai sasa kwa wale ambao ni maskini si rahisi kutoa kondoo. Kwa hiyo badala ya kutoa kondoo mmoja na njiwa mmoja, basi atoe njiwa wawili. Atoe njiwa wawili kwa sababu hana kondoo. Alitakiwa atoe sasa njiwa wawili badala ya kondoo, kwa sababu wanatoka kwenye familia maskini. Ndicho kilichofanyika. Tukaona kwamba Bikira Maria na Yosefu wametoa sadaka ya njiwa wawili. Sasa kwa kufanya hayo mambo matatu, tohara ya mtoto, kumweka wakfu mtoto na kutakaswa Bikira Maria, matendo hayo matatu yalikuwa ni ya muhimu sana kisheria, na wakaizingatia hiyo sheria. Basi mimi ninapowaambia watawa tutamanike, tukizishika sheria tutatamanika. Tukizishika sheria tutatamanika. Kama Mama Bikira Maria, Yosefu na Yesu wanavyotamanika, wanavyopendwa, ni kwa sababu wameshika sheria. Na sisi watawa tukitaka tutamanike, tuzishike sheria. Tunazo sheria za shirika. Kila mtu kwenye shirika lake, nina uhakika kuna katiba. Kuna katiba ya shirika, lazima iheshimiwe. Kuna miongozo, kuna sheria za jumuiya. Watawa tuzifuate hizo sheria, tufuate katiba zetu ambazo zinatupa mwongozo pia katika karama zetu na sheria za jumuiya. Watawa tukizizingatia sheria tutatamanika mbele ya watu na mbele ya Mungu. Wazo la pili, tunamwona mzee Simeoni. Simeoni amefurahi kumwona huyu mtoto na akaimba wimbo wake ambao tunauimba kila siku katika sala za mwisho usiku, sala za usiku. Sasa Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Amefurahishwa kumwona na huyu, yani kumwona huyu mtoto, akamtamani huyu mtoto. Manake Yesu ametamanika na Simeoni amemtamani na alifurahi sana kumwona. Lakini kuna maneno aliyosema, neno mojawapo la muhimu sana. Amesema huyu atakuwa ni mwanga au nuru ya kuangazia mataifa. Kwa hiyo watawa, Tuwe mwanga, tuwe nuru ya kuangazia mataifa. Tukifaulu kuwa nuru ya kuangazia mataifa, sisi tutatamanika. Tutatamanika. Watawa, tunawezaje kuwa nuru? Tunawezaje kuwa mwanga? Wewe sister labda ni mwalimu au brother au padre ni mwalimu, unafundisha labda ni kwenye shule za serikali, hata kama ni za private. Kunakuwa na mazingira ambayo tatanishi. Wewe mtawa sasa ndio uonyeshe mwanga hapo. Labda kuna mitihani sasa, watu wanataka kuhonga wainunue hiyo mitihani. Brother, padre, mtawa, sister, unakuwa wa kwanza kutamka bei ya mtihani ule. Tena hongo ni rushwa, yani mnakula rushwa, na wewe uko mstari wa mbele sister. Mnataka kupata pesa, mnauza mitihani. Hapo utakuwa mwanga au wewe ni giza sasa? Yaani badala ya kuwakataza wengine wasifanye hivyo, wewe ndio uko mstari wa mbele. Unakuwa giza kabisa kwa watu. Wewe ndio unatakiwa kuwa mstari wa mbele na kuonya hii haiwezekani. Haiwezekani kuchukua rushwa. Watoto lazima wafanye mitihani kwa akili zao, sio kwa kuibiwa mitihani, kwa kuiba mitihani. Kwa hiyo mtawa utatamanika kama ukiwa mwanga katika mazingira tatanishi kama hayo. Mtawa, padre, brother au sister, labda ni dokta au nesi, unafanya kazi hospitalini, iwe ya serikali au ya private. Watu wanakuja kutoa mimba, sister unakuwa mstari wa mbele, unawasaidia kutoa mimba kule hospitalini. Wewe utakuwa mwanga au giza wewe? Mtawa lazima uwe mwanga. Wewe nesi, wewe dokta, uwaambie kabisa never, kitu hiki hakifanyiki, ni kuua, unamuua mtu, unaondoa uhai kwa kutoa mimba, haikubaliki. Lazima mtawa usimame kidete katika kutetea maadili, ndipo utakuwa mwanga, utakuwa mwanga kwa mataifa. Na kwa kuwa mwanga kwa mataifa, wewe utatamanika, utatamanika kama ukiwa mwanga. Na matendo mengine mengi ya kimaadili, wewe ukiwaonyesha watu njia hii haifai, haipendezi, haimpendezi Mungu wala binadamu, tuiache. Wewe unakuwa ni mwanga, unawaonyesha njia nzuri ya kufuata ni hii ambayo inampendeza Mungu na watu. Kumbe mtawa ukiwa mwanga kwa mataifa utatamanika. Yesu alikuwa ni mwanga kwa mataifa, aliwafundisha watu ukweli ni kitu gani waufuate, na yeye akasema na mimi ndio njia, ukweli na uzima. Yesu aliwaponya watu, aliwaponya wagonjwa. Kumbe sisi kama watawa tunaweza kuwa mwanga kwa mataifa kama tutawafundisha wajinga, tuwaelekeze wasiojua. Unajua kuna watu wengi ambao wamepoteza mwelekeo katika maisha. Wewe mtawa, ni kazi yako kuwaelekeza, kuwatia moyo wasipoteze mwelekeo katika maisha. Tunaweza kuwa mwanga kwa kuwafundisha watu, tunaweza kuwa mwanga kwa kuwasaidia watu wanaopoteza mwelekeo katika maisha.
Watu wanaokata tamaa. Na kwa kweli tukijitahidi kuwa mwanga sisi watawa, watu watatutamani, tutatamanika na tutapendeza mbele ya Mungu na mbele za watu. Sasa tumuone huyu mama mjane Ana. Tumemsikia hapa, ni mjane wa miaka 84. Mjane wa miaka 84. Huyu Ana anatufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, kama mjane kwa kweli ni kama alikuwa na huzuni, kwa sababu yani akiwa peke yake kama mjane, hakika kwa namna fulani alikuwa na huzuni. Mjane yeyote kwa namna moja au nyingine anaweza akawa na huzuni, au kwa sababu ya kumpoteza mume wake, au sababu sasa ya kukaa peke yake na mahangaiko yote yanamhusu yeye, anaweza kuwa na huzuni. Na huzuni inaweza kututendea mambo mawili, wewe na mimi. Ukiwa na huzuni, kuna mambo mawili yatatokea, mojawapo litatokea. Jambo la kwanza ni kunung'unika. Unanung'unika. Unakuwa na uchungu na chuki. Unakuwa na wivu. Huzuni inaweza kututendea mambo mawili. La kwanza ndio hilo sasa, kunung'unika, wivu, uchungu. Sasa kwa watawa wenye huzuni walio wengi utakuta ni kunung'unika, kazi yao kunung'unika tu. Kila kitu yeye kulalamika tu. Hata yani wewe utampongeza lini mwenzako aliyefanya vizuri? Yani kulalamika, hata aliyefanya vizuri bado unaona kama amefanya ovyo, au unanyamaza tu kwa sababu aliyefanya vizuri msifie. Wewe ni kunung'unika tu, kulalamika, na matokeo yake sasa ni kusengenya, chuki tu, wivu. Yaani kuna watawa wengine akiwa na huzuni yeye anataka kuhakikisha kwamba watawa wote wanakuwa na huzuni kwenye jumuiya siku hiyo, wote wahuzunike, kwa sababu yeye ana huzuni, ana uchungu wake. Atatumia kila mbinu amuumize kila mtu katika jumuiya ile. Huyu Ana anatufundisha pamoja anakuwa na huzuni. Sasa ndio jambo la pili ambalo huzuni inaweza ikatutendea, kwamba uigeuze huzuni yako iwe furaha. Uigeuze huzuni yako iwe furaha, kwamba pamoja na kwamba kuna mambo yanayokuumiza, basi ujikontrol, ujishinde, uwe katika hali ya utulivu, Uwe na amani na uwafanye wenzako wawe na amani. Sio kwa sababu wewe umefiwa kulia kutwa nzima, jumuiya nzima hawana raha kwa sababu wewe unalia kutwa nzima. Yaani na wao unataka na wao walie. Kwa nini hawalii wakati mamangu amefariki? Wengine hawalii kwa nini? Yaani anataka kuhakikisha wote walie, waone uchungu. Watawa tuepuke tabia hiyo, kwa sababu ukiendekeza tabia hiyo utaifanya jumuiya, tutazifanya jumuiya zetu kila siku ni kulia tu, kwa sababu matukio ya huzuni ni mengi yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo tuige mfano wa Ana, pamoja na yeye kuwa mjane miaka 84, amekuwa ni bibi mama mwenye furaha, mama mwenye furaha. Palipo na watawa, sauti haitoshi. Kama mwenzangu aliyekuwa anatoa mada kule alisema Palipo na watawa, unaona, mlijibu hivyo hivyo, yani inaonyesha kabisa kwamba hamna furaha. Kwa sababu hata kujibu hamjibu kwa furaha. Unaona, mtawa ambaye hana furaha huwezi kutamanika, huwezi kutamanika. Angalia watu wote ambao ni wachangamfu, yaani ukiwa mchangamfu una furaha, watu watakutamani, watapenda kuongea nawe, watapenda kuja kukuuliza maswali, watapenda kuja kupata huduma yako. Watu wote ambao ni wachangamfu, yani wanatamanika na watu. Tutamanike kwa kuwa watu wenye furaha. Baba Mtakatifu Francis katika barua yake kwa watawa tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2014 alihimiza sana hilo jambo, ndio maana mpaka leo tunaendelea kulirudia rudia. Palipo na watawa kuna furaha. Lakini ili watawa tuweze kuwa na furaha, palipo na watawa kuweze kuwa na furaha, lazima tutamanike. Tutamanike kwa tabia zetu, sio kwa sura zetu. Tutamanike kwa matendo yetu mema yanayompendeza Mungu na jirani, sio kwa sura yako, bali kwa moyo wako ulio mwema utamanike. Jambo la pili ambalo Ana anatufundisha ni matumaini. Matumaini. Unajua katika uzee, miaka 84 mzee huyu, katika uzee kuna uzee nao unatutendea mambo mawili. Uzee unatutendea mambo mawili pia. Jambo la kwanza, karibu inatupeleka kule kule kwenye malalamiko. Yaani wazee wengi ni kulalamika lalamika tu, kwa sababu kuna vitu ambavyo sasa hana nguvu ya kuvifanya. Unaona? Yaani udhaifu wa mwili na nguvu zinapungua. Zamani alikuwa anaweza kufanya hiki, sasa hawezi. Zamani alikuwa anaweza kufanya kile, sasa hawezi sababu ya uzee na umri. Kwa hiyo anarudi kwenye tabia ya kulalamika. Kulalamika lalamika tu. Yaani mpaka wazee wengine mpaka unashangaa, sasa mzee huyu analalamika, ni mbona umemshamtendea kila anachotaka? Na kuna watawa wazee yaani ni walalamishi. Kwa hiyo uzee unatutendea mambo mawili pia, kulalamika lalamika kwa sababu nguvu za mwili zimepungua. Kwa hiyo unawaonea wivu vijana. Na hapa niseme kabisa wazi kwamba kwenye jumuiya zetu kuna tension kati ya watawa wazee na watawa vijana. Hili utake usitake ipo. Yaani utake usitake ipo. Watawa wazee wakati mwingine wananyanyasa watawa vijana. Na unaweza ukashangaa sasa hujui sababu ni nini, anakuhangaisha tu kwenye jumuiya. Sawa, kuwatumatuma na nini, kwa wao wana nguvu, wanaweza kufanya hiki au kile, sawa, lakini kuna wanazidisha. Kuna wakati mwingine wazee, watawa wazee mnazidisha, mnawatesa sana watawa vijana. Hiyo tabia tuiepuke. Watawa wazee wanawaonea wivu vijana, kwa sababu kweli kuna vitu vingi ambavyo wewe ulipokuwa kijana ulikuwa unavifanya, sasa kwa sababu ya uzee huwezi kuvifanya. Sasa unabaki kulalamika na kuwanyanyasa hawa vijana. Hii tabia tuiepuke. Nawaonya watawa wazee, siwaogopi nyinyi. Acheni kuwanyanyasa watawa vijana. Acheni kuwanyanyasa watawa vijana. Lakini watawa vijana, Nanyosha mkono huku, sio kwamba nyinyi, sio nyinyi, ila watawa vijana na nyinyi muwe makini sana. Kuishi na wazee wakati mwingine ni ngumu, busara ya pekee inahitajika. Kwanza lazima tuwaheshimu wazee. Si kwamba nawanyoshea nyinyi kidole, hapana, ila mkono wangu umeelekea huko. Watawa wazee hawa wana hekima, wana busara hawa wazee hawa. Waswahili wanasema uzee ni dawa. Uzee ni dawa. Nyie masista vijana mkiwadharau wazee mtakosa dawa, mtaumia, mtateseka. Watawa vijana walikuwa wanafurahi kweli nilipokuwa nasema wazee. Sasa naona nao wamenyamaza. Kuna tension kubwa katika kila jumuiya karibu kati ya watawa wazee na watawa vijana. Wazee wanapenda ya kwao, vijana wanapenda ya kwao. Kwa hiyo tujitahidi. Kuna mambo mengine mazuri kabisa ya wazee wanayotuambia, tuyafuate, tuache kiburi. Kwa hiyo tujaribu kuyabalance maisha yetu kati ya watawa wazee na vijana, ili kila mmoja aweze kweli kuishi kwa furaha, kwa sababu palipo na watawa kuna furaha. Cha muhimu, narudi kwenye wazo kuu, wewe uwe mtawa mzee, wewe uwe mtawa kijana, utamanike. Ujitahidi mzee utamanike na hawa watawa vijana. Na nyinyi watawa wazee mkitamanika, maanake shirika lenu linakuwa na vijana wengi watatamani kuja kujiunga na shirika lenu kwa sababu mnatamanika. Kama hamtamaniki, nani atakuja kujiunga na shirika lako? Jambo la pili la uzee ni kama alivyofanya Ana. Alikuwa na matumaini, pamoja na kwamba yeye ni mzee wa miaka 84, lakini hakukata tamaa, alikuwa na matumaini. Kumbe tuwe watawa wenye matumaini daima, tusikate tamaa. Muogope sana mtawa aliyekata tamaa. Mtawa aliyekata tamaa katika jumuiya ni balaa. Huyo mtawa kama ameshakata tamaa, ukimpangia kitengo fulani huko, yani ujue hela itakayokuja kwenye jumuiya ni robo, ikiwa bahati robo anaileta. Mtawa aliyekata tamaa kwenye mradi wowote utakaompangia, yani mali yake, yani huo ni wa kwake, na itakuwa ni ugomvi na mtunza hazina, itakuwa ni ugomvi na mamea, itakuwa ni ugomvi na babea, itakuwa ni ugomvi na mkuu wa shirika. Yani kitengo umemkabidhi sasa ni mali yake. Huyu mtawa hakika atakuwa ameshakata tamaa huyu. Maana yuko tayari kuondoka wakati wowote, anajitayarisha. Huyu mama Ana miaka 84 alikuwa ni mwenye matumaini daima. Tujifunze watawa kuwa na matumaini daima. Na tukiwa na matumaini sisi tutatamanika. Watu wataona huyu mtawa pamoja na mateso anayoyapata bado ana matumaini. Watu watakutamani wewe, watakuja kukuuliza wewe, siri ya mafanikio yako ni nini? Ndipo utakapowajibu na kuambia siri ya matumaini yangu au siri ya mafanikio yangu ni sala. Na ndio tunakuja jambo la tatu ambalo Ana anatufundisha. Huyu mama alikuwa hachoki, kila siku yuko mlangoni kanisani, yuko anaabudu, kila siku yuko kanisani anaabudu. Anatufundisha kuwa watu wa sala. Ana anatufundisha kuwa watu wa sala. Tukiwa watu wa sala, Tutatamanika, watu watakutamani, watakuja kwako, sister, naomba uniombee, kwa sababu anajua wewe ni mtu wa sala. Watakuja kwako, padre, naomba uniombee, kwa sababu anajua wewe ni mtu wa sala. Watakuja kwako wewe brother, brother uniombee, kwa sababu anakujua wewe ni mtu wa sala, na sala zako ukisali Mungu anasikiliza. Maanake wewe unatamanika, Mungu anakutamani, anakupenda, na hivyo hata ukimpelekea sala atazisikiliza. Kwa hiyo hata watu watakutamani wewe, watakupenda na kukuomba huduma zako. Tuwe watu wa sala. Najua kabisa sisi tunazo sheria za kusali, lakini tusisali kwa kufuata sheria taratibu tu. Sala za asubuhi mpaka kengele igonge, sala za mchana unafuata kengele na ratiba, za jioni na ratiba. Baada ya hapo huonekani tena hata peke yako ukisali hata mara moja. Wataalamu wanasema mtu anayesali vizuri sala za binafsi anaweza kusali vizuri sana sala za jumuiya. Yule asiyeweza kusali vizuri sala za binafsi hawezi kusali vizuri sala za jumuiya. Kumbe tuwe watu wa sala, tusali sala za binafsi na sala za jumuiya, tutaweza kutamanika mbele ya Mwenyezi Mungu, tutaweza kutamanika na binadamu wenzetu, watakuja kutuomba msaada wa sala. Tumwombe Mungu atujalie neema ili tuweze kutamanika mbele yake na mbele ya binadamu wenzetu kwa kuzishika sheria za shirika na za serikali, kwa kuwa mwanga kwa mataifa, kwa kuwafundisha wengine, kuwapa huduma zetu zilizo bora zaidi, tukawa mwanga kwao na tukawa watu wenye matumaini, watu wenye furaha na watu wanaosali. Mungu atujalie hayo ili tutamanike mbele yake na mbele ya binadamu wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.